Wale wengi ambao wameuliwa Nakuru, kwa nini ujitokeze kuzungumza? Kwa sababu gani? Unakopia utaharibu kazi. My friend, Raila Odinga sio governor mahali popote Luo Nyanza. Mwache kutumia jina la Odinga vibaya. Ati baba amesema, hakuna kitu Raila Odinga amesema. Kwani Raila ndiye anakuongelesha, atuongeleshe? Ama yeye anafikiri wewe ndio unajua Raila Odinga kutuliko? Ati watu wanatubeba ujinga kuiba mali zetu. Wanasema baba amesema. Baba amesema kitu gani? Baba ndiye amekwambia tuibie pesa, ununue na vijana ndio waonekane kuna wafuasi. Wacha kununua wafuasi. Work hard to gain popularity. Bana, work hard. Wacha kutubeba ujinga. Mtu anatumia pesa ya wana Homa Bay kununua watu wafuasi. Ati akienda mahali fulani ananunua watu, amejaza kwenye basi ndio aonekane ati yeye ndio governor kuna wafuasi. My friend, tunajua kenye unafanya Homa Bay.
Gavana wa PR. Tunajua.
Mambo ya Homa Bay, kuna watu wametolewa Kisumu almost 70% wameajiriwa Homa Bay. My friend, kwani wa Homa Bay hakuna vijana? Nataka kuambia watu wa Homa Bay, enough is enough. Hatutatumika kama chombo. Mtu ananunua watu ndio aonekana kuna wafuasi. Hakuna wafuasi yenye uko nayo my friend.
Ako na pesa ya kuwalipa.
ODM tuko na watu watatu, watu wanne ambao wako na wafuasi. Mheshimiwa Prime Minister Raila Odinga, Mheshimiwa Ali Hassan Joho, Mheshimiwa Simba Arati, Mheshimiwa Babu Owino.
Kabisa.
Nothing else. Wote ni takataka na wapiga ngoma.
Kabisa mjukuu.
ODM watu wanne ndio wako na wafuasi. Hao wengine wote hakuna mtu ako na wafuasi. Sasa huyu anatumia pesa ya kaunti vibaya ndiye anunue watu. Akienda kwa mkutano analipa 1500. Tunajua hadi pesa analipwa watu 1500. Hapa juzi akatuma 130,000. Ndiye asifiwe kwa bunge la mwananchi. Hatutaki pesa yako Madam Governor. Work to gain popularity. Wacha kututumia wewe, sisi watu. Kwani unaniona mimi ni kiwango ya 130,000? Hii miaka yote nimeishi, kwani 130,000 nilikuwa nalilisha? My friend,
Mjukuu mwambie.
fanyia watu kazi. Wacha kutuma pesa ya Homa Bay Jacaranda. We have our money. Sisi sio watu wa kuombaomba. Umesikia nikiombaomba kwa social media? Mimi nafanya kazi zangu. Then wanataka kutukana James Orengo. Yaani kuna madharau. Hadi wanaona kwamba Orengo ni rika yao. Uone Orengo ni mzee. Hadi wanataka kutukana James Orengo. My friend, the only man from Luoland kando na Mheshimiwa Prime Minister ni Mheshimiwa Aggrey James Orengo. Mtu ambaye ameteswa kuleta mambo ya revolution wakati alikuwa chuo kikuu hapa Nairobi University, akatoroka akaenda nini kule Dar es Salaam.
Yeah. Gladys Amolo.
Kwa sababu gani? Mambo ya kupigania Mkenya sio mambo ya kupigania Mjaluo. Gladys Wanga ameleta nini? Sasa wanataka kulecture governor wa Siaya vile Orengo sio rika yenu. Na jinsi mnaenda, wacha Raila Odinga aende yu. Nyanza tutagawa katikati na kila mtu atakula kwa bedroom yake. Mwache kutubeba, kwani Orengo ni rika yenu? Heshimuni James Orengo. Sisi tunafuata James Orengo. Wacha hii mambo ya mama. Ati mnataka kutu lecture. Ati Orengo anapinga serikali. Kwani serikali gani? Unapata wanaandika ati the ODM rebellion. Kwani Orengo ni rebellion? Wewe uko na nini? Mimi nimesema kwa ODM tuko na watu watatu. Kando na Mheshimiwa Prime Minister Odinga, Ali Hassan Joho kuna wafuasi. Hawezi nunua, wanakuja automatically.
001. 001.
Mheshimiwa Simba Arati ako na wafuasi kwa ODM automatically. Mheshimiwa Paul Ongili Babu Owino automatically wafuasi. Then kwa sababu tumekusaidia na kiti ya governor, sasa unataka kuibia pesa ununue wafuasi. Wajaluo si watu wa kununua kama malaya. Fanya kazi, kazi ambayo umefanya tutafanya ugain popularity. Unatuambia tusupport serikali, sisi kama Wajaluo tunauliwa kwa sababu bwana yake amepewa kazi. Kwani sisi ni wafala kiasi gani? Jambo langu ya mwisho, nataka kuambia Joho, the only bargaining yenye uko nayo kwa ODM ni kitu moja, wakupee ukuwe kiongozi wa ODM ama tunahama, tunaenda kutengeneza chama yetu. Hakuna kitu kingine, nothing less. Kama mnataka Joho abaki kwa ODM ila asigawe kura ya Pwani kaunti sita, mupe Ali Hassan Joho akuwe kiongozi wa chama cha ODM. Kama kuna hiyo tunang'oa, tunaenda kuform party yetu ya Mombasa. Kila mtoto akula kwa mlango ya mama yake. Tunataka kujua kura ya Wajaluo ni wangapi. Si mmebeba wengine wajanga. Acheni kutubeba fala. Saa hii ndio wanatukana watu. Ati John Mwarabu, Mwarabu ya mama yenu. Wakati ana support chama, John ni mzuri.
Hapa Babu Owino, ati Babu Owino hawezi kuwa kingpin wa Jaluo, ati yeye ni Muhindi. Wewe ndio ulipea mama yake mimba, ukajua yeye ni Muhindi. Bwana, tuko na viongozi hapa Luo Nyanza wanataka kujifanya ati wao ni watakatifu zaidi. Mheshimiwa Ali Hassan Joho, ile kitu ambayo anaweza bargain abaki kwa ODM ni kitu moja tu, akuwe party leader wa chama cha ODM peke yake. Kama kuna hiyo, tunafahamu party ya Pwani, kaunti zote sita iko chini ya Ali Hassan Joho, na tutadeliver na tutahakikisha gavana wote wa Pwani inachaguliwa chini ya chama cha Ali Hassan Joho, wabunge wote itachaguliwa chini ya chama cha Ali Hassan Joho, MCAs wote chini ya chama Ali Hassan Joho, women rep na maseneta chini ya Ali Hassan Joho. ODM aenda cheze kwa milango ya mama yao. Wametubeba ufala muda mrefu bwana. Kama mnataka ODM ibaki kwa hii Kenya, vile vile unatuleta ujinga. Sisi sio Kasamuel ambao mmenunua shilingi 2. Ama unafikiri John ni Kasamuel? John si Kasamuel bwana. John si Kasamuel ambao mnaweza kupanga kama mtu anapanga mkate.
Hiyo ndo anawalisha ndani.
John ndiye anawalisha ndani ya ODM na sisi ndio tunaamua mahali Joho anafaa kukaa. So watu wa ODM, mkitaka Ali Hassan Joho abaki kwa ODM, tunataka kitu moja kwa ODM, akuwe party leader. Hatuwezi fuata nyongo. Na kama John ni Mwarabu, pia Mombasa ni Arabs. Mubaki kule bara kwenu, msikuje kwetu Mombasani. Hiyo ndio tunataka. Siasa 27 is about interest. 2027 ni interest. Interest yetu kama watu wa Pwani ni Mheshimiwa Ali Hassan Joho, na huyu ndio interest yetu. Na sisi ndio tunamwamua Ali Hassan Joho anaenda. Tukisema left anaenda left, kwa sababu sisi ndio tunaumia. ODM imebeba wakora, wakora wadogo. Kama mnataka hawa wanajiamini, tuende uchaguzi tuone kama hawa watachaguliwa.
Na hiyo chama
Tuende hiyo chama cha ODM. Uiteni uchaguzi wa chama cha ODM kuanzia chini hadi juu, tuone kama kuna wale wata retain vitu zao. Niamini kwamba Wanga hawezi retain. My friend, huwezi kubeba ujinga bwana. Ati saa ya maandamano leteni Babu Owino karibu. Saa ya pesa leta Joho karibu. Saa ya kugawa vitu ati unajua huyu ni Mwarabu. Sawa, Joho ni Mwarabu. Sasa jile ni Arabu, pia tunangawa pwani. Pwani pia iko kwa pwani ya Arabs. Msikuje pwani, mubaki kwenu bara. So tukikuja tunakuja kunegotiate na chama chetu ya pwani. Yes. Joho usitishwe. Usiushiwe uoga. ODM ni wewe. Na kama sio wewe tunabomoa ODM. Wabaki na ODM kwao. Wache kutubeba jinga. Mombasa kiongozi wenu ni Ali Hassan Joho, hakuna mingine. Muda sikuje na mambo ya uongo uongo mingi. Waluhya kiongozi wenu ni Mheshimiwa George Natembeya. Tumejipanga.
Rudia, rudia tena.
Tumejipanga sana. Tunataka kudeal na ODM vizuri.
Rudia tena.
Tunataka kudeal na ODM vizuri. Jinsi tunadeal na Pwani na Ali Hassan Joho, tunadeal na Western na Mheshimiwa Natembeya. Waluhya msidanganywe, kiongozi wenu wa Western Region ni Mheshimiwa Natembeya. Raila Odinga, ODM wako na wabunge 20 na ngapi? 6. Hizo zote inaenda kwa chama cha Mheshimiwa George Natembeya. Kila mtu akule kwa mlango ya mama yake. Kama hawatapeana heshima kwa jamii zingine, pia tunaokosea hao heshima. Mwache kubeba watu ujinga. Bwana, 2025, 2026, 2027 tunataka kupanga ODM. Kama wataka kupangwa, tunavunja ODM, kila mtu anaenda share yake. Joho ndio mwenye share kubwa kwa ODM. Mwache kutubeba ujinga. ODM ni Joho, Joho ni ODM. Na kama mtaki basi kila mtu akaa na share yake. Na share yetu tunatoa share kwa sababu sisi ndio wenye share. Ndio ODM itakufa asubuhi kwa sababu hawana pesa. Wenye wanafuata wanang'ang'ania ati ODM yao kwanza ni maskini, hawana hata pesa. Ukiambia lete milioni 10, hana. Hiyo ataiba kaunti hadi kaunti kufe. Mpaka bwana yake andike kazi ndiye anaweza pata pesa ya kulisha chama. My friend, wache kutubeba ufala. Kiongozi wetu ni Ali Hassan Joho kwa ODM. Kama mtaki tunahama, mbaki na hiyo chama yenu. Asanteni sana, Mungu awabariki.